Pesa haibadilishi moyo wa mtu. Pesa inadhihirisha kilichokuwa kinajificha ndani ya mtu kwa miaka. Yaani yule mtu alikuwaga hivyo hivyo, alikuwaga mbaya. Sasa shida zilikuwa zimemfinyilia chini mpaka akajikuta amekuwa mnyenyekevu, mpole, shikamoo, anapiga goti, hujambo jamani. Zile shida zilimfinyilia mpaka akawa mpole, akawa mnyenyekevu kiasi kwamba anatafuta mlango wa kutokea. Ulipokuja kumpata wewe alikuwa mbaya vile vile kama anavyokusumbua leo. Ile ule ubaya ulikuwa umeshajificha kwa sababu familia yao ni maskini, maisha yake ni maskini, alikuwa amechumbiwa mara 8 mara 9 akaachana na watu, alikuwa na mambo mengi, sasa amejificha sasa. Sasa ulipomuoa wewe, si mmeanza kula siagi, mkate, na mkate huo sasa huuleti wewe, na yeye ameshaanza kuleta mkate, sausage zimejaa pale kwenye nani, kwenye friji pale, kuna maziwa ya mtindi hapo na maziwa ya mgando hapo, kuna maziwa fresh pale, kuna nyama hapo, kuna kila kitu hapo, na mshahara unakuja. Ile asili yake sasa inaanza kututumka sasa. Tutumka sasa, anakuuliza hivi hivi, baba Nyau, wewe umeleta nini leo? Anaanza na kuwauliza, anaanza kuambia rafiki zake sasa, mimi mume wangu, yani mume wangu ni golikipa tu, hana chochote kabisa. Watoto nasomesha nini? Nalipia ada ya shule mimi. Yani unalipia wewe watoto, unasomesha wewe watoto. Ndiyo maana ya maisha ya pamoja. Maisha ya pamoja ni kusaidiana. Kuna siku mwenzako yuko juu na wewe uko chini, naye anabeba mzigo. Kuna siku wewe uko juu na yeye yuko chini, naye anabeba mzigo. Unajua, kama ungejua zile baraka unazopata za wateja kazini ni yale maombi ya mkeo anapoomba, anapopiga magoti anasema Baba tusaidie. Mungu anaita wateja kutoka kaskazini, mashariki na kusini kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mumeo, mkeo, ingawa hana elimu, ingawa hana kazi, ingawa haendi kazini, mafanikio ulionayo ana mchango wake wa kiroho 100% bila wewe kujua. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo sasa ukiamua kwamba huyu naachana naye, sawa eh? Kwa sababu mwanzoni si alikuwa mzuri, anakuwaga wazuri mwanzoni. Mwanzoni alikuwa mzuri mzuri mzuri, kuna mahali unaona amebadilika. Sio amebadilika, amedhihirika. Sio kwamba amebadilika, amedhihirika. Kufunuliwa. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu sasa hapo. Yaani alikuwa unashangaa, nashangaa, yani mtu alikuwa mpole, alikuwa mwaminifu, alikuwa anamcha Mungu, kanisani alikuwa anawahi, alikuwa anakuja akifika kanisani, Baba Mungu nakuja kwako, si wewe. Tulikuwa tunagaragara pamoja naye hapo, akaacha kugaragara, akawa anaomba hii. Sio yale machozi ya zamani, siku hizi hii, baadaye mfukoni hii, baadaye anakaa nyuma. Kukaa nyuma kuna maana kubwa sana kwenye mambo ya rohoni. Ukimuona mtu miaka yake yote anakaaga kule nyuma, ina maana mno. Kukaa nyuma maana yake ni kwamba umekuta watu mbele wamejaa, umekuta siti iliyo wazi ni ya wapi? Ni ya nyuma. Lakini mtu hata kama akiwahi yeye mwenyewe, viti vipo, atakaa kule nyuma kule. Unajua maana yake ni nini? Maana yake kule mbele ni shazo. Na watu waliokaa kanisani miaka mingi sana ndio wanakaaga nyuma sana. Sisemi ile kukaa nyuma kwa bahati mbaya, ni viti vipo, ila sasa akifika alishazoea, unakaaga wapi? Nakaaga nyuma pale kwenye kale kangazi pale, nakaaga pale maeneo hayo tu. Lakini mtu aliye na kiu ya Mungu anasema nataka nikae mbele, nione kila kitu, nimuone mhubiri, nataka nione kila kitu. Nataka nimuone anayehubiri karibu, anafananaje, ni nani, nilione neno lake. Ndio kiu sasa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Na ndio maana Mungu anaitwa Mungu aichunguzaye mioyo. Anajua nia ya moyo jinsi ulivyo. Mimi nakwambia hakuna jambo Utakalomtendea mtu ambaye uasi haumo ndani yake akaasi. Mtu ambaye hana uasi, hata kama ungempiga, hata kama ungefanyaje, kwa sababu uasi haumo ndani yake, anajua tu ni bahati mbaya, ni mapungufu ya wanadamu. Huyu aliyenikosea ana mapungufu na mimi mwenyewe nina mapungufu, kwa hiyo amenikosea. Yaani anakusamehe hata kabla hujamuomba msamehe. Lakini kuna watu ambao kuna asili ya uasi imelala ndani yao, imetulia ndani yao, lakini kwa sasa hivi ni wanafunzi wa Yesu, ila imetulia ndani yao. Yaani kuna kaasili ka uasi, ka uovu, ka uharibifu kako ndani yao, kametulia. Ametulia. Ndio maana Yesu alipowachagua wanafunzi wake 12 akaona wote wapole, wametulia, wanyenyekevu, akawaambia nimewachagua mimi, lakini kuna mmoja wenu, kuna mzigo umetulia ndani yake ambaye atanisaliti siku moja. Yupo. Wanasema sio mimi, haki ya Mungu, sio mimi, haki ya Mungu. Akasema subirini waonyeshe mwenyewe sasa. Na yule anayetaka kuonyeshwa anasema haki ya Mungu, sio mimi, wanataka kunisingizia. Yesu akasema leteni sahani, leteni sahani, leteni wali hapo, ugali hapo. Kipindi kile walikuwa wanakula mikate. Mkate ule unakuwa mkate mkubwa, sio mikate kama ya kwetu, inakuwa kama chapati lakini imekaushwa. Mnavunja vipande vipande. Kwa hiyo unavunja kacha, alafu kuna bakuli cha mboga. Unachovya kwenye mboga, mnakula. Pa kuchovya mboga ni moja, kama tunavyokula kijijini, si ndio? Yesu akaambiwa anakula nao wanafunzi wao, akasema kwamba nitakayechovya pamoja naye kwenye ile bakuli la mboga ndio atanisaliti. Watu wakasema lo, wacha tuache kuchovya kwanza. Siju kasingiziwa hivi hivi, wacha niache kuchovya kwanza. Wote wakatulia mikono hivi. Baadaye Petro akaona chakula kimeshindwa kuendelea, wacha nichovye. Akachovya salama, akachovya Mathayo salama, akachovya Alfayo salama, akachovya Marko salama. Ilipofika katikati pale, Yuda akajua ni salama. Yuda alipopeleka mkono, Yesu akachovya. Sasa Yesu nafikiri tonge lake alikuwa amelisubiria tu. Alipopeleka akachovya pamoja naye. Unajua Yuda akasemaje? Yaani kweli mimi mnanisingizia nitakusaliti? Kweli mimi mnanisingizia hivyo kweli? Mimi ngoja basi nifanye kweli. Si mmesingizia? Mimi nafanya kweli sasa. Biblia inasema ndipo shetani akamwingia Yuda. Ina maana alikuwa vile vile, ilikuwa alikuwa hajadhihirika. Pesa, elimu, ustawi huwa haumbadilishi mtu. Huwa unafunua tabia yake ya miaka aliyokuwa nayo iliyojificha maishani mwake. Umenielewa? Pesa haibadilishi moyo wa mtu. Pesa inadhihirisha kilichokuwa kinajificha ndani ya mtu kwa miaka. Yaani yule mtu alikuwaga hivyo hivyo, alikuwaga mbaya. Sasa shida zilikuwa zimemfinyilia chini mpaka akajikuta amekuwa mnyenyekevu, mpole, shikamoo, anapiga goti, hujambo jamani. Zile shida zilimfinyilia mpaka akawa mpole, akawa mnyenyekevu kiasi kwamba anatafuta mlango wa kutokea. Ulipokuja kumpata wewe alikuwa mbaya vile vile kama anavyokusumbua leo. Ile ule ubaya ulikuwa umeshajificha kwa sababu familia yao ni maskini, maisha yake ni maskini, alikuwa amechumbiwa mara 8 mara 9 akaachana na watu, alikuwa na mambo mengi, sasa amejificha sasa. Sasa ulipomuoa wewe, si mmeanza kula siagi, mkate, na mkate huo sasa huleti wewe, na yeye ameshaanza kuleta mkate, sausage zimejaa pale kwenye nani, kwenye friji pale, kuna maziwa ya mtindi hapo na maziwa ya mgando hapo, kuna maziwa fresh pale, kuna nyama hapo, kuna kila kitu hapo, na mshahara unakuja. Ile asili yake sasa inaanza kututumka sasa. Tutumka sasa, anakuuliza hivi hivi, baba Nyau, wewe umeleta nini leo? Anaanza na kuwauliza, anaanza kuambia rafiki zake sasa, mimi mume wangu, yani mume wangu ni golikipa tu.
Hana chochote kabisa. Watoto nasomesha nini? Nalipia ada ya shule mimi. Yaani unalipia wewe watoto, unasomesha wewe watoto. Ndiyo maana ya maisha ya pamoja. Maisha ya pamoja ni kusaidiana. Kuna siku mwenzako yuko juu na wewe uko chini, naye anabeba mzigo. Kuna siku wewe uko juu na yeye yuko chini, naye anabeba mzigo. Unajua, kama ungejua zile baraka unazopata za wateja kazini, ni yale maombi ya mkeo anapoomba, anapopiga magoti anasema Baba tusaidie. Mungu anaita wateja kutoka kaskazini, mashariki na kusini kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mumeo, mkeo, ingawa hana elimu, ingawa hana kazi, ingawa haendi kazini, mafanikio ulionayo ana mchango wake wa kiroho 100% bila wewe kujua. Umenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo sasa ukiamua kwamba huyu naachana naye, sawa eh? Kwa sababu mwanzoni alikuwa mzuri, anakuwa wazuri mwanzoni. Mwanzoni alikuwa mzuri mzuri mzuri. Kuna mahali unaona amebadilika, sio amebadilika, amedhihirika. Sio kwamba amebadilika, amedhihirika. Kufunuliwa. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu sasa hapo. Yaani alikuwa unashangaa, nashangaa, yani mtu alikuwa mpole, alikuwa mwaminifu, alikuwa anamcha Mungu, kanisani alikuwa anawahi, alikuwa anakuja akifika kanisani, Baba Mungu nakuja kwako, si wewe. Tulikuwa tunagaragara pamoja naye hapo, akaacha kugaragara, akawa anaomba Sio yale machozi ya zamani, siku hizi, baadaye mfukoni, baadaye anakaa nyuma. Kukaa nyuma kuna maana kubwa sana kwenye mambo ya rohoni. Ukimwona mtu miaka yake yote anakaaga kule nyuma, ina maana mno. Kukaa nyuma maana yake ni kwamba umekuta watu mbele wamejaa, umekuta siti iliyo wazi ni ya wapi? Ni ya nyuma. Lakini mtu hata kama akiwahi yeye mwenyewe, viti vipo, atakaa kule nyuma kule. Unajua maana yake ni nini? Maana yake kule mbele nishazoea. Na watu waliokaa kanisani miaka mingi sana ndio wanakaaga nyuma sana. Sisemi ile kukaa nyuma kwa bahati mbaya, ni viti vipo, ila sasa akifika alishazoea, unakaaga wapi? Nakaaga nyuma pale kwenye kale kangazi pale, nakaaga pale maeneo hayo tu. Lakini mtu aliye na kiu ya Mungu anasema nataka nikae mbele, nione kila kitu, nimuone mhubiri, nataka nione kila kitu. Nataka nimuone anayehubiri karibu, anafananaje, ni nani, nilione neno lake. Ndio kiu sasa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Na ndio maana Mungu anaitwa Mungu aichunguzaye mioyo. Anajua nia ya moyo jinsi ulivyo. Mimi nakwambia hakuna jambo utakalomtendea mtu ambaye uasi haumo ndani yake akaasi. Mtu ambaye hana uasi, hata kama ungempiga, hata kama ungefanyaje, kwa sababu uasi haumo ndani yake, anajua tu ni bahati mbaya, ni mapungufu ya wanadamu, huyu aliyenikosea ana mapungufu na mimi mwenyewe nina mapungufu, kwa hiyo amenikosea. Yaani anakusamehe hata kabla hujamuomba msamehe. Lakini kuna watu ambao kuna asili ya uasi imelala ndani yao, imetulia ndani yao, lakini kwa sasa hivi ni wanafunzi wa Yesu, ila imetulia ndani yao. Yaani kuna kaasili ka uasi, ka uovu, ka uharibifu kako ndani yao kametulia. Ametulia. Ndio maana Yesu alipowachagua wanafunzi wake 12 akaona wote wapole, wametulia, wanyenyekevu, akawaambia nimewachagua mimi, lakini kuna mmoja wenu, kuna mzigo umetulia ndani yake ambaye atanisaliti siku moja. Yupo. Wanasema sio mimi, haki ya Mungu, sio mimi, haki ya Mungu. Akasema subirini waonyeshe mwenyewe sasa. Na yule anayetaka kuonyeshwa anasema haki ya Mungu, sio mimi, wanataka kunisingizia. Yesu akasema leteni sahani, leteni sahani, leteni wali hapo, ugali hapo. Kipindi kile walikuwa wanakula mikate. Mkate ule unakuwa mkate mkubwa, sio mikate kama ya kwetu, inakuwa kama chapati lakini imekaushwa, mnavunja vipande vipande. Kwa hiyo kuna huu mchicha, alafu kuna bakuli cha mboga, unachovya kwenye mboga, unakula. Pa kuchovya mboga ni moja, kama tunavyokula kijijini, si ndio?
Akatulia mikono hivi. Baadaye Petro akaona chakula kimeshindwa kuendelea, wacha nichovye. Akachovya salama, akachovya Mathayo salama, akachovya Alfayo salama, akachovya Marko salama. Ilipofika katikati pale, Yuda akajua ni salama. Yuda alipopeleka mkono, Yesu akachovya. Sasa Yesu nafikiri tonge lake alikuwa amelisubiria tu. Alipopeleka akachovya pamoja naye. Unajua Yuda akasemaje? Yaani kweli mimi mnanisingizia nitakusaliti. Kweli mimi mnanisingizia hivyo, kwani mimi ngoja basi.